Kwanza nataka nishukuru makundi matatu. Kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa uhai na kunifanya mimi niwe Mpoto leo hii naingia mikataba mikubwa namna hii, sio jambo rahisi. Lakini nilikuwa nataka nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa nafasi yake na kundi kubwa la Watanzania wasiopungua milioni 60 akaniona na akanitengenezea njia juzi tarehe 7 ya mimi kuonekana. Lakini pia nataka nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji Juma Aweso. Baada ya tamko lile la Mheshimiwa Rais hayakupita hata masaa mawili nikapata uteuzi wa kuwa balozi wa maji na kutangaza miradi ya maendeleo nchi nzima. Na kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba nitatangaza miradi ya maendeleo ya nchi hii na kupewa nguvu ya kuzunguka nchi nzima, sio jambo rahisi. Ni jambo la kumshukuru Rais, waziri na wadau ambao wamejitokeza hapa. Lakini kwa heshima ya pekee sana naomba niwashukuru JATU PLC. Jambo limefanyika tarehe 7, tarehe 9 kabla halijapoa wamekwenda kunipa mkataba mkubwa wenye thamani kubwa, na sio kwa mwaka mmoja, kwa miaka mitatu. JATU PLC nawashukuru sana.
Asante sana.
Mimi kama balozi wenu nawahakikisha sitawaangusha. Kiwango cha kazi ambacho nimekifanya hapo nyuma kabla ya kupewa dhamana kitakuwa mara mbili yake. Mwanasheria, nakushukuru sana kwa kunipitia, kunikagua, kuona kwamba nastahili. Lakini pia nashukuru kwa kupewa airtime, kuambiwa kwamba nimepewa kipindi chenye dakika 45 kitakachokuwa kinaruka Channel 10 saa 4 kamili usiku, ambacho ndio leo kinaanza usiku wa leo. JATU wamenilipia airtime ile kwa mwaka mzima. Nitangaza maendeleo ya maji, barabara, miundombinu, kilimo na masuala yote ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais anafanya na wizara zake. Lakini pia niwashukuru Hugo. Hugo baada ya kuwapelekea hili wazo wakasema, mjomba, sisi tutakufanyia decoration, sound, lights, muonekano wa kijiji kwa mwaka mzima, kijiji chenye thamani ya milioni 20. Kila mnachoona hapa hamjaja tu usiku, lakini kunafungwa lights, kunafanya kila kitu, decoration, ujenzi wa kila kitu umegharimu zaidi ya milioni 20. Hugo hawajachukua hata shilingi 10, wameniambia wanafanya bure kabisa kama sehemu ya kutoa mchango wao kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hugo mimi nasema asanteni sana. Lakini shukurani za kipekee ni washukuru nyinyi waandishi wa habari. Mimi ndo msanii pekee ambaye napigwa vita, naambiwa siimbi, lakini napewa mashavu. Naambiwa naongea ongea, wasanii wananikataa kabisa. Wanasema yule jamaa linaongea ongea tu linapewa dili. Lakini na nyinyi hamkuchoka, kila jambo linalolifanya mnajaribu kulifafanua. Hata ufafanuzi mliotoa wa kwamba mimi siimbi naongea, nimeona baadhi ya media zimefafanua vizuri sana kazi ambayo mimi naifanya. Kwa hiyo nisiwe mchoyo wa fadhila, nyinyi bila kunishainisha nisingeonekana. Kwa hiyo nasema asante kwenu. Lakini jambo ambalo nataka niwahakikishie Watanzania ni kwamba serikali hii ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu kipenzi Jemedari Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo imeamua kupeleka maendeleo na kuhakikisha Tanzania inafika kwenye uchumi wa juu. Sio wakati tena. Mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais anafanya, lakini hayasimuliwi, watu hawaelezwi. Nataka niwaambie Wizara ya Maji peke yake katika fedha za Uviko ndio wizara ambayo imepewa fedha nyingi kuliko wizara zote. Asilimia 10 ya fedha za Uviko, bilioni 139 na milioni 800 imepelekwa kwenye sekta ya maji. Watu wanajua. Kwa hiyo unaweza ukaona passion ya maji ni passion ya Mheshimiwa Rais. Kumtua ndoo kichwani mama ndio ndoto yake.
Lakini waandishi wa habari lazima mjue Mheshimiwa Rais ndio mwenye maono ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kuhakikisha yanafika Dodoma. Watu wanajua. Miradi mikubwa kama mradi wa bilioni 40 wa Simanjiro umekamilika kwa asilimia 90, watu wanajua. Mradi wa Nzega Igunga Tabora wenye thamani ya bilioni 617 umekamilika kwa asilimia 100. Lamadi wenye thamani ya bilioni 13 umekamilika kwa asilimia 100. Misungwi mradi wenye thamani ya bilioni 12 umekamilika kwa asilimia 100. Mradi wa Arusha mjini mkubwa wenye thamani ya bilioni 520 umekamilika kwa asilimia 100. Ndugu zangu, tunazungumza mradi wa Sumbawanga wenye thamani ya bilioni 35 uko kwenye asilimia 85. Hizi taarifa hazizungumzwi. Kwa hiyo mimi kupitia kipindi ambacho Jatu wameninunulia, kupitia platform zangu na kupitia social media, waandishi wa habari, kila jambo jema analofanya Mheshimiwa Rais, sisi tumetenga muda maalum usiopungua dakika 10 kueleza Watanzania maendeleo yanayofanywa. Kwa hiyo mimi narudia tena kusema asante Mheshimiwa Rais, asante waziri wangu wa maji, lakini pia mimi ni balozi ambaye nina uwezo wa kufafanua vitu vingi. Nakaribisha wadau wengine wengi, tufanye press kama hizi nyingi, tukutane tunasaini mikataba. Huu ni mmoja tu. Lakini naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha wadau. Napokea, sio kama mnaelewa. Napokea wadau wengine ambao wataunga mkono kuhakikisha Mjomba anazunguka nchi nzima kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza.
Leo hii tumewaita kama tulivyosema hapo awali, JATU PLC mwaka 2022 tumekuja kivingine kabisa. Tumeamua sasa kuweza kuifikia jamii kwa spidi kubwa na kwa wepesi wa kutafuta runinga ambayo tutakuwa tunaonyesha na kuweza kupokea maswali na kujibu na kuonyesha kwa ukubwa wake nini hasa tunachokifanya. Sasa haya yote ili tuweze kuyafanya lazima tuweze kupata wadau mbalimbali wa kushirikiana nao. Ndivyo tukasema kwa kuwa tayari balozi tunaye Mrisho Mpoto na ameteuliwa kuwa balozi wa maji, na sisi tunalia kila siku kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji, kuwa na visima vingi kila mradi ili kuhakikisha kwamba tunalima mara mbili mpaka mara tatu kwa mwaka. Tukasema sasa tumpe balozi wetu mkataba wa miaka 3 na kuweza kuandaa sasa kipindi maalum ambacho kinaruka kila Jumatano Channel 10 saa 4 usiku na marudio Jumanne saa 5 asubuhi. Lengo hasa kubwa ni nini? Hii miaka 5 tumefanya mengi lakini bado Watanzania hawayajui, ama tumefanya mengi lakini bado Watanzania hawayaelewi, na ndio maana tunasema lengo la kipindi hiki ni kuendelea kupanua wigo kwa Watanzania mbalimbali wanajatu, lakini na kuendelea kuishukuru serikali na kuendelea kushirikiana nayo kwa sababu sekta mbalimbali zinatusikiliza hivi sasa. Waziri wa maji kama alivyozungumza hapa balozi wetu Juma Aweso na balozi wetu Mrisho Mpoto, Waziri Juma Aweso, tunaomba usikie kilio cha wanajatu PLC. Tunataka miradi yetu yote ambayo tumeshaianzisha iweze kutiririka maji kwa spidi kubwa. Wako wadau mbalimbali ambao wanaguswa kwenye sekta ya kilimo na wanahitaji taasisi nyingi ambazo zinafanya kilimo cha kisasa. JATU PLC ndio sehemu sahihi, na tulishaanza, tumeshafanya. Tupo katika kuboresha na kuhakikisha kwamba tunakidhi yale matakwa ama tunakidhi yale mahitaji ama yale matamanio ya wakulima wetu ambao wametuamini na kuamua kuwekeza na JATU PLC.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.